Katika kuadhimisha siku ya magonjwa adimu, ugonjwa wa lupus umetajwa kuwa ni moja ya magonjwa yanayosumbua kwenye jamii licha ya kutofahamika na Watanzania wengi. Katibu mtendaji wa taasisi ya Lupus akizungumza leo amesema kuwa ugonjwa huo umekuwa ukishambulia kinga za mwili na ngozi kuanza kuharibika na wakati mwingine kupelekea vifo katika jamii kwa kushindwa kuchukua hatua za haraka kimatibabu.
Katika watu 10 wenye ugonjwa wa lupus, 8 ni wanawake. Kwa hiyo tunaweza kufikia mahali tukaona kwamba ukiangalia sasa kama unataka wanawake zaidi ni kwamba tunakosa nguvu, nguvu kazi, umeona inapungua pale, kwa sababu wanawake ndo Mungu alivyotengeneza utaratibu, ndio production, wao ndio wanatuleta, ndio mama zetu wanatuleta duniani.
Lupus zipo za aina nyingi. Mimi ya kwangu ni ya ngozi, lakini kuna mwingine ya figo. Mtu wa figo, moyo, mara chache sana inaweza ikatokea nje mpaka ukajua mara ngozi yake ina shida. Lakini kwa mimi wa ngozi ni kwa haraka sana, ukiniona unajua. Lakini pia changamoto nyingine katika jamii, wanachukulia lupus, wanachanganya na imani potofu. Mtu anasema labda ni laana au ametupiwa, vitu kama hivyo, yani mambo ya kishirikina shirikina. Lakini sio kweli, huu ni ugonjwa ambao yeyote yule anaweza akaumwa, lakini pia ni ugonjwa wa kurithishwa.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa mtaa wa Makanya huko Magomeni umesema iwapo mvua kubwa zitaendelea kunyesha kama ilivyotangazwa na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, wananchi wanaoishi pembezoni mwa mto Ng'ombe nyumba zao zitaathirika kutokana na ujenzi wa kingo za mto huo kutokamilika. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amesema awali ujenzi ulianza, lakini wanashangaa kwa sasa hivi ujenzi huo umesimama, hali ambayo inaweza kusababisha kuathirika na mafuriko pindi mvua zitakapoanza kunyesha.
Kuna eneo limejengwa kwa maana ya kingo za maji kutoka Lasco mpaka hapa msikitini Bondeni Makanya, ndipo ulipoishia ukuta ule. Kwa hiyo kuanzia hapo hakuna ukuta. Maji yanapokuja pale yanapanda juu. Ziko nyumba ambazo zimeathirika kabla hata ya tangazo hili, na kwa ujio kwa tangazo hili ina maana athari itakuwa kubwa kwa sababu eneo hilo lote halina ukingo wa maji, kwa maji yanapanda juu. Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi wawe wachukue hatua, kwa maana wasisafiri safiri kipindi hichi, wasiwaache watoto nyumbani kwa sababu hilo ni tangazo na watu hali ya hewa tayari wameshaona hali ya hewa itakuwa sio rafiki. Kwa hiyo na sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwahamasisha wananchi wakae vizuri kwenye eneo hilo, kwa sababu eneo hilo bado lina changamoto ya mfereji kutokumalizika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi Tigo imewakutanisha wateja wake wanaotumia mtandao wa Tigo kufanya biashara mbalimbali katika kanda kaskazini kwa kusikiliza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo na kutoa elimu za huduma mpya zinazotolewa na kampuni hiyo. Wakiongea mjini Moshi katika hafla ya kuwakutanisha wateja wa Tigo kanda kaskazini, maafisa wakuu wa Tigo Pesa Bi Angelica Pressure na Bwana John Silima wamesema kuwakutanisha wafanyabiashara hao ni moja ya kutoa fursa ya kuweza kupanua biashara zao kwa kutumia huduma mbalimbali za Tigo Pesa, ikiwemo kuboresha biashara kubwa za kati na biashara ndogo pamoja na kusaidia nyanja za mawasiliano.
Wateja wetu wananufaika kwa namna nyingi sana, ikiwepo kurahisisha namna wanavyoweza kupokea fedha kutoka kwa wateja wao pia, lakini hata pale wanapohitaji kutuma ujumbe wa aina mbalimbali kwa njia ya message, Tigo wanatuwezesha kupata huduma hiyo kwa urahisi. Kwa hivyo hata sisi pia tunaweza kuhakikisha wateja wetu wanafanya kila wanachotakiwa kufanya kwa urahisi mkubwa kabisa.
Tigo Business kwa kutambua kwamba mawasiliano ni muhimu, imeweka package tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba cha kwanza unapata package ambayo unahitaji ili kukusaidia kufanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo tuna package ambazo unaweza kutumia kwenye biashara, yani biashara kubwa, biashara ndogo na biashara za katikati. Hizi package zinaanzia katika viwango tofauti tofauti kutokana na matumizi yako. Kwa hiyo tulichohakikisha ni kwamba kuhakikisha kwamba kutokana na biashara yako, kutokana na mahitaji ya kazi yako, tunakupa package ambayo inaendana na biashara yako. Uwe na uhakika kabisa ukija Tigo Business utapata package nzuri kabisa kwa ajili ya biashara yako.